Inasema ya kwamba pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu. Katika kitabu cha Wahibrania 12, 11 mstari wa 6 ya kwamba pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu. Ni kwa imani umekuja kuabiri gari kwa sababu unajua kwamba hiyo gari itakuja na itakubeba. Ni kwa imani ya kwamba unaenda popote unapoenda. Kama unaenda kwenye biashara, una imani ya kwamba utapata wateja. Kwa hivyo ile imani unayohitaji kumwamini Mungu uko nayo. You have the faith that you need to believe in Jesus. Kwa sababu ni kwa imani umeamka, ni kwa imani umejiandaa, ni kwa imani umekuja kuabiri gari na unajua kwamba hilo gari litakuja. Kwa hivyo Biblia inatuambia kwamba ukimwamini Yesu utapata kuokoka. Kwa hivyo unachohitaji ili uokoke uko nacho. You have what you need. You have what it takes to get born again. And why do you need to get saved? Maandiko yanasema katika kitabu cha Isaiah 53 mstari wa 3, lakini linasema ya kwamba Yesu alipigwa kwa sababu ya maovu yetu, ya kwamba alijeruhiwa kwa sababu ya makosa yetu, ya kwamba kwa sababu ya imani yetu Yesu alipata kuwekelewa hiyo ghadhabu ya imani yetu. Kwa hivyo ni katika Yesu tu unapoweza kupata imani. Nje ya Yesu hakuna amani. There is no peace outside Jesus. For the Bible says in Isaiah 53 verse 5 that the chastisement of our peace was laid upon Jesus. And so unachofanya katika nje ya Yesu hakitakuridhisha. You only need to be in Jesus for you to enjoy, for you to have peace. Maandiko yanasema katika Yohana 16 mstari wa 33, Yesu akasema ya kwamba katika yeye tutapata imani, kwa sababu katika huu ulimwengu kuna dhiki, kuna mateso, lakini katika Yesu kuna amani, kwa sababu Yesu alishinda yote. Alishinda yote pale msalabani, aliposulubiwa, alipopigwa mijeredi ili ukapata uponyaji. Kwa hivyo ni katika Yesu tu ndipo kunako amani. Unapofanya kazi, ile kazi itakuridhisha ukiwa ndani ya Yesu. Kama ni watoto, utapata kuwalea kwa njia nzuri ikiwa tu utakuwa ndani ya Yesu, kwa sababu kwake Yesu tu ndiko kuna imani, ndiko kuna amani. It's only in Jesus that there is true peace. It's only in Jesus that there is joy. And that's why we have brought to you this message that just believe. Just believe and you will be saved. Utaokolewa kutoka kwa mambo ambayo yanaumiza wanadamu. Utaokolewa kutoka kwa magonjwa. Utaokolewa kutoka kwa dhiki ambazo wanadamu wanakumbana nazo. Kwa hivyo tunakuomba ya kwamba ukapata kuweka imani yako kwa Mungu. Kama vile umeamini ya kwamba utakuja asubuhi na uabiri gari, hivyo hivyo tu ndivyo unavyohitaji kuamini ya kwamba Mungu alimtuma Yesu akafa na akasulubiwa. Weekend inayokuja tunaenda kusherekea kufa na kufufuka kwake Yesu. Na hiyo sherehe itakufaa tu kama utamwamini Yesu. Na ukimwamini utapokea uponyaji, utapokea msamaha wa dhambi, utapokea kila kitu ambacho Yesu alipopigwa ama alipojeruhiwa ili ukipate. Kwa sababu ni alipigwa, dhabihu inayofaa kutupa amani, Yesu aliibeba. Na Yesu ni sadaka iliyotolewa na Mungu. Na hiyo sadaka tu ndiyo inayokubalika. Wewe ukija na sadaka yako nyingine ya kando haitakubalika, kwa sababu Mungu mwenyewe alitoa sadaka, sadaka iliyo kamili, sadaka isiyo na dhambi, sadaka isiyo na mawaa. Kwa hivyo tunakuomba ya kwamba just believe. Just believe. You don't need any other thing but just to believe in the name of Jesus. To believe that he is the Son of God. To believe that he died and rose again for your sin. To believe that he is able to save you. That is all you need. Kwa hivyo nakuomba asubuhi ya leo unaponisikia, Ya kwamba ukampatia Yesu maisha yako kwa kuamini, kwa kukiri kwa ulimi wako ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na unapokiri unapata kuokoka. Naye Mungu ambaye amekuamsha asubuhi ya leo ana uwezo wa kufanya ambacho amekisema, ya kwamba ukimwamini umepata uzima wa milele. Na kwa hivyo it is very simple, my dear brother. It is very simple, my dear sister, just to believe in this message that I'm preaching to you this morning, that God sent his only begotten Son, that if you believe in him, you will be saved. And when you get saved, you will have eternal life. And as I have told you, that there is peace in Jesus. There is peace in Jesus. Peace cannot be found anywhere else apart from in Jesus. You may work hard, you may study hard, but it will only benefit you if you are in Jesus. For the Bible says, what will it benefit a man if you gain the whole world and lose your own soul? So whatever you're going to look for, be it education, be it your profession, all you need for you to enjoy it is to be in Jesus. Because Jesus is the true peace. Jesus is the true joy. He created you. He knows your life. He will guide you. He will direct you. And all you need is just believe. Just as you have believed that when you come to this stage, you will board that bus and go to work. That is the same faith that you need for you to believe that God is there. For the Bible says that for us to please God, we must believe that He is there and that He is a rewarder of them that diligently seek Him. So, it is not complicated. Si ngumu kabisa. It is very simple. Just believe. And you know that God is a gentleman. He does not force you. He only requires you to come willingly. Ukuje tu kwa hiari yako. Kwa hivyo, ningeomba turudie hili ombi nyuma yangu ili tukapata kuokoka. Unayenisikia, naomba ukarudia nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninasema ni asante kwa sababu ya wokovu. Nimesikia hii habari na nimeamini ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Nimekupatia maisha yangu na nimeokoka katika jina la Yesu Kristo. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante kwa hao ambao umewaokoa na hata utakao waokoa watakaosikia hii message na kurudia hili ombi. Biblia inasema ya kwamba wote ambao umewaokoa wote ni wana wako. Na kwa hivyo naomba Baba ya kwamba kila ahadi ambayo umeahidi katika neno lako kupitia wokovu, ya kwamba hawa ambao wamekiri na kukuamini ya kwamba wakapata huu wokovu, ya kwamba wakapata kila ahadi ambayo umeiahidi katimia katika maisha yao. Bwana, na wakabidhi mikononi mwako waendapo kazi, waendapo shuleni, wacha wakapata kufanikiwa katika kazi yao. Kama kuna yeyote ambaye anajihisi ni mgonjwa, maandiko yametuambia kwamba kwa mapigo yako tulipata uponyaji. Kwa hivyo ninanena uponyaji kwa yeyote yule ambaye ana maumivu, kwa yule yeyote yule anaugua, ninaomba uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Ni asante kwa sababu uko pamoja nasi na ndo kwa maana umetuamsha siku ya leo. Pokea sifa, pokea shukrani kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Tumetoka katika kanisa la Jubilee Christian Church under Pastor Morris and Pastor Pauline Gashero. Tuko pale Roasters, kabla hujafika kwa bridge ya Roasters, na tuko na conference inaanza tarehe 27, inaitwa Jesus Conference. Kwa hivyo ukishaokoka lazima ujue ni nini ambayo unahitaji, ama lazima ujue kuishi katika wokovu. Na ndo kwa maana conference hiyo imeandaliwa. Tunakukaribisha kuanzia saa 11 hadi kuendelea, kuanzia siku ya 27, that is on Wednesday, on Thursday, on Friday. On Saturday tuko na kongamano la wanaume linaitwa The Male Enigma.
Huwa inafanyika mara moja kwa mwezi, na tunawakaribisha wanaume wote, kujeni pale Jubilee Christian Church Thika Road. Kuna breakfast tuna serve, alafu baada ya breakfast munakaa munaongea mambo yenyu ambayo yanawahusu. Ule mkutano utakufaa. Kwa hivyo ukipata nafasi, karibu karibu ibada zetu. Tuna ibada ya kwanza kuanzia saa 2 na ibada ya pili inaanzia saa 5. Tunakukaribisha sana. Kwa mwezi huwa tunakuja katika runinga ya Citizen. Kwa hivyo ukisikia JCC Thika Road inakuja katika runinga ya Citizen, ni sisi. Tusikize na utapata kubarikiwa, utapata kuinuliwa na utapata kujua kwamba Mungu hakutuma Yesu kukuhukumu. Utajua kwamba Mungu alikuja ili akuonyesha upendo. Kwa hivyo karibu sana na ubarikiwe, uwe na siku njema, ufaulu katika kazi yako. Kama kuna jambo linakusumbua, Mungu akakutana na hilo hoja. Kama kuna magonjwa yanakusumbua, nimeyakemea na umepona, na uamini ya kwamba yote umepokea. Naitwa Lizz, nimeokoka. Bwana wabariki. Amen. Amen.